Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu msikilizaji katika makala hii ya Haba na Haba. Tunaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Mimi ni Mary Richard.
Mimi ni Yusuf Mazim na leo katika Haba na Haba.
Inapofika kwenye kuuza, mimi ndiye lima na yeye alikuja kulangua kwangu, tunakula meza moja.
Kilimo ni shughuli inayogusa zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania, lakini upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo unawaliza wakulima walio wengi.
Bei yake ni ndogo na gharama za kulima ni kubwa mno. Sasa unafika pahala unakuta kwamba unakatisha tamaa.
Hiyo ndo mada kuu ya leo kwa Haba na Haba wiki hii, na tunauliza swali: je, uzalishaji wa mazao ya kilimo unaendana na upatikanaji wa masoko? Hatuja kuacha nyuma msikilizaji kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia namba 0785236938 na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Kwa miaka mingi kilimo kimeelezewa kuwa uti wa mgongo wa taifa la Tanzania. Kumekuwa na uhamasishaji wa kila aina kwa lengo la kukuza na kuendeleza sekta ya kilimo kupitia serikali, taasisi za kitaifa na kimataifa. Hata sanaa nayo haijaachwa nyuma, kama unavyojieleza wimbo huu wa asili ya Kisukuma.
Katika maeneo ya kanda ya Ziwa, wimbo huo umezoeleka sana wakati wa kilimo cha jembe la mkono kwa umoja huko shambani.
Hamasa hii ya nyimbo na mambo mengine kama kukua kwa teknolojia, umwagiliaji, uwekezaji katika rasilimali watu na fedha, utafiti, elimu na pembejeo za kilimo vimekuwa na mchango mkubwa katika kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara katika kipindi cha hivi karibuni.
Na tathmini iliyofanywa Agosti mwaka jana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imebaini kuwepo kwa ziada ya chakula tani milioni 2.5 kutokana na ongezeko la uzalishaji wa mazao ya kilimo katika msimu wa mwaka 2014-15.
Ongezeko hilo linapongezwa na wengi, lakini kilio kikubwa walichonacho wadau katika sekta ya kilimo ni endapo kuna mkazo unaowekwa kuoanisha ongezeko la uzalishaji wa mazao na upatikanaji wa masoko. Daudi Chilagane ni mtaalamu wa kilimo na masoko anayejitolea kuendesha elimu ya masoko kwa wakulima katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Kuna tatizo kubwa nchini la masoko ya mazao ya kilimo. Sera zipo ni nzuri, isipokuwa naweza nikasema utekelezaji wake sio mzuri kumwezesha mkulima hasa yule wa chini kuweza kulifikia soko. Lakini soko la ndani lipo, lakini kumekuwa na tatizo pia katika soko la ndani, uwezo mdogo wa wananchi katika kununua chakula kutokana na gharama kubwa za uzalishaji. Ili mkulima apate faida, kuna bei ambayo anatarajia kuuza ili kurudisha gharama zake.
Ni Daudi Chilagane huyo mtaalamu wa kilimo na masoko. Katika kuangalia kwa uhalisia vikwazo zaidi wanavyokutana navyo wakulima kupata masoko ya mazao yao, tuelekee mkoani Tabora kwa mwandishi wetu Chris Edward. Yeye amekutana na mmoja wa wakulima wa kijiji cha Tumbi, kilomita takriban 18 kutoka Tabora mjini.
Naweza kumwagia zaidi ya ndoo 2000 kwa siku moja.
Na unakuwa peke yako?
Nakuwa na vijana, peke yangu siwezi.
Aha.
Ni shamba la matikiti maji la mzee Robert Bundala, kilomita 18 kutoka soko la matunda mkoani Tabora. Ujio wangu hapa sio kununua matunda haya, ila ni kujua ugumu wa uzalishaji na masoko ya mazao haya.
Sasa masoko tulionayo hapa tunategemea sana hapa mjini, lakini masoko makubwa ni paka kusafirisha Dar es Salaam na Dodoma.
Kutoka hapa ninyi mnayafikishaje huko sokoni haya mazao?
Tunafikisha kwa kutumia trekta, gharama za mchukuaji wa mzigo.
Kwa gharama za nani? Kuwepo kwa hawa madalali katikati ya biashara yako na wale watumiaji wa mwisho kunapunguza manufaa ambayo ungeyapata wewe.
Yaani kuna tuathiri sana sisi wafanyabiashara wakulima. Inapofika kwenye kuuza, mimi ndiye lima na yeye alikuja kulangua kwangu, tunakula meza moja.
Dalali ndio jina linalotajwa sana katika mazungumzo ya mzee Bundala. Je, yeye ni nani na kwa nini yupo? Hapa ndipo ninapolazimika kuifunga safari kumtafuta mtu huyu.
Ya mkuu, naona uko kwenye eneo la kujidai. Wewe leo uuzi kwa
Leo nasubiri mzigo utoke shamba.
Huyu ni miongoni mwa madalali wanaotajwa na mzee Robert Bundala ambaye kwa wakati mmoja ama mwingine ameshafika katika eneo la Tumbi na kununua matikiti maji kwa mzee Bundala.
Mimi naitwa Nuru Haruna Maganga. Wakulima hawawezi kuleta mjini kwa sababu fedha mfukoni kesh hawana.
Ni nani anapanga bei?
Soko ndio linapanga bei, si mtu yeyote. Mfanyabiashara hana nafasi ya kupanga bei.
Unanipa hiyo 13? Unanipa hiyo 13?
Kukamilisha mnyororo huu wa masoko ni lazima kuwe na miundombinu bora ya masoko. Lakini kwa hapa mkoani Tabora, soko la matunda Kachoma, hali ikoje? Bwana Baraka Erasto anakamilisha mnyororo huu anaolalamikia mzee Robert Bundala.
Kwanza kwa mfano kama mimi hapa tu nakaa, lakini kiubishi ubishi.
Kwa nini wewe kuamua kuweka pale pale sokoni?
Kwanza kitu kikubwa sana nafasi kwanza mimi nilikosa sokoni. Yaani hata eneo la kukodisha kwanza pale hamna.
Kutoka katika mnyororo huu, umbali, madalali na miundombinu vinatajwa kama vikwazo vikuu kwa wazalishaji wa matikiti maji mkoani hapa katika kufikia soko lenye tija katika kilimo.
Taarifa hii ya Chris kutoka Tabora inaleta picha iliyopo katika maeneo mengine ya nchi. Wakulima wanazalisha lakini wanakutana na vikwazo kama umbali, madalali na kutokuwepo kwa miundombinu mizuri ya masoko.
Hali haitofautiani sana Mary na ya huko visiwani Zanzibar, ambako wakulima wa huko pia wanalia na mazao yao kuozea shambani kwa kukosa masoko. Mwandishi wetu Rehema Mema kutoka Zanzibar anatuarifu zaidi.
Zucchini ambao ni chakula cha huko Maldives.
Shamba la Bwana Hassan ambalo analitumia kwa ajili ya ukulima wa pilipili boga ni eka 2 kwa sasa. Kuna mihindi, kuna nyanya kidogo, lakini zaidi ni hizi pilipili boga. Ila kingine ambacho ninakiona mbele yangu ni pilipili ambazo zimeharibika, na hii yeye mwenyewe binafsi anatueleza.
Pilipili zinafikia kutokana na hali yetu ya soko, kutokana na kwamba bei yake ni ndogo na gharama za kulima ni kubwa mno. Sasa unafika pahala unakuta kwamba unakatisha tamaa.
Soko lako Bwana Hassan, kwani ambalo unalitegemea zaidi ni lipi?
Soko langu ni la Mwanakwerekwe, ndo naloliangalia.
Hasara ambayo inapatikana kwa kuharibika kwa mazao haya ambayo unalima sasa, hususan kwa hizi pilipili boga, ni zipi?
Ule uendeshaji na huduma za ndani ya shamba zote ina maana unapungua. Hilo ndo linalotukwaza kwa kweli mpaka muda huu.
Msikilizaji, tulilolizungumza kutoka kwa Bwana Hassan, nimefika sokoni Mombasa. Hapa ni soko maalum kwa ajili ya mboga mboga na matunda, na nimekutana na mfanyabiashara ambaye dukani kwake anauza tungule ama maarufu kama nyanya, lakini pia anauza viazi mbatata.
Bidhaa zimeshuka sana kwa sababu zamani ilikuwa ni shilingi 2500 mpaka shilingi 3000, imeshuka sana.
Mimi naitwa Ali Muhammad Ali. Uliosababisha kushuka ni kwamba ni vitu sasa hivi vilikuwa ni vingi na wakulima hawana vya kwenda navyo, na soko lilikuwa ni duni, hakuna masoko ya nje yani.
Katika kufuatilia hili, msikilizaji, nimelazimika kupanda ngazi ofisi ya Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima, ambako nimekutana na mkurugenzi mtendaji wa jumuiya hiyo Bi Munira Hemed Saidi, ambaye anaizungumzia kadhia hii ya wakulima wa Zanzibar kukosa soko la uhakika.
Tatizo letu ni kwamba mara nyingi mtu ana kitu kile kile kiko pale kama kilivyo, hakiongezi thamani, kwamba hebu tufanye tomato sauce, hebu tufanye tomato paste, kwa unakuta hakuwezi kuwa na ziada, na siku zote utakuta kitu kile kinaweza kuwa na bei, kwa sababu kama hakijaweza kwenda katika soko la kawaida kwa mteja wa kawaida anaotumia, linaweza kwenda soko la zaidi ya mtumiaji moja kwa moja. Kuna mahoteli, kuna nje ya Zanzibar na kadhalika.
Kwa hawa wakulima kuhusiana na masoko ya nje mnawasaidiaje?
Masoko ya nje, kwanza tunaambiwa jiunge na jumuiya. Hii ni jumuiya inahitaji wanachama, wanahitaji wanachama kuchangia iweze kwenda, hasa wakulima na wavuvi. Tumekuwa sana na hawa wafanyabiashara kwenda na kurudi kuuza bidhaa, bado kwa upande wa wakulima.
Ni taarifa ya Rehema Mema kutoka Zanzibar. Lakini jukumu la kutafuta masoko ni la nani? Rehema Mema amemtafuta waziri wa biashara, viwanda na masoko ya visiwa hivyo, Amina Salum Ali, ambaye anakiri upatikanaji wa masoko kuwa tatizo.
Ni kweli soko ni tatizo ambalo linasababisha wale wanaolima wasipate faida kutokana na mazao yao, lakini linatakiwa swala zima la soko kwa ajili ya mazao yetu lifikiriwe kwa kina zaidi.
Sasa tatizo liko wapi, Bi Amina?
Tatizo liliyopo, Unatakiwa, huwezi kwenye mahoteli kuwa na watu mmoja mmoja, kudili na wakulima mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa jambo lililokosekana ni organization ya kilimo. Sisi tutawalazimisha wenye mahoteli kununua bidhaa zinazotoka mazao ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa waende wazungumze nao, wajue kile wanachopanda kupitia Wizara ya Kilimo wanapokuwa na washauri viendane na mahitaji yanayotakiwa. Kwa mfano kwa hoteli kuna vitu vitatu vinatakiwa sisi kama serikali tuvisimamie. Kwanza kuna utaratibu wa kwanza kukausha. Ziko nyanya zinakaushwa sun dry, zinatiwa kwenye mifuko ya plastiki zinauzwa. Ya pili ni utaratibu wa kusindika, kufanya paste kwa mfano. Ya tatu ni kutengeneza kwa mfano puri. Kunaitwa puri na kuna ketchup na kuna sosi mfano ya tomato ipo, ya hivyo vitunguu zipo, ya vitu vingine vipo. Kwa hiyo haya yote ndio kwambia tunayaelewa Wizara ya Biashara. Sasa tuko kwa mchakato wa kutengeneza sheria na kuweza kujieleza, kujipanga katika mambo haya yote.
Na vipi kuhusu masoko ya nje?
Unajua masoko ya nje yapo. Yaani napenda kusema sana watu waelewe. Masoko ya nje, huwezi kusema masoko ya nje ukawa huna uzalishaji mkubwa. Kama kwa mfano sasa hivi Arabuni na siku nyingi wanataka embe, wanataka matunda kila aina. Tuseme masoko ya mbali, tuanze hapa hapa Arabuni au tuanze tuseme maembe yanakwenda Kenya huko yanapita bila utaratibu na kwingine kwingine.
Kwa wakulima sasa unawaambia nini kuhusiana na kile ambacho umekisikia katika sauti zao, mataarifa zao ambazo wametupa sisi?
Wakulima mimi naelewa wanavyohisi, kwa sababu ni sisi tumewambia waongeze uzalishaji wa vile vitu. Kwa hivyo wazidi kuendelea, na sisi tunatafuta njia ya kuwawezesha sasa mazao yao angalau wapate soko la ziada. Kwa mfano kama hili la mahoteli, nadhani kati ya sasa mpaka mwezi wa Novemba tutakuwa na jawabu la kusema ili wanunue kutoka katika wafanyabiashara wetu mazao wanaozalisha kutoka Zanzibar. Hiyo tutakuwa na jawabu la zuri tu.
Ni Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko wa Zanzibar, Amina Salum Ali, akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Rehema Mema.
Wakati wakulima wengine wakiendelea kulia kwa kukosa masoko ya mazao yao, kama tulivyowasikia visiwani Zanzibar, wapo baadhi wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuhakikisha mazao yao yanapata soko.
Katika mchanganyiko wa sukari kidogo au asali na limau, ndio napata. Ukishafunga nakuja kupata kitu kinachoitwa tomato wine.
Utasikia taarifa hii hivi punde tu, lakini kwa sasa Halima Kasim anatusomea ujumbe wako uliotutumia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na Twitter pamoja na simu yetu ya mkononi.
Haya basi, tuanze na ujumbe wako uliotutumia kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi. Unaitwa Jimmy Fama kutoka Uswa. Unasema Rais Magufuli aliahidi mkulima atauza mazao yake popote anapotaka. Serikali imezuia mahindi kuuzwa nje ya nchi. Inasikitisha sana, wao wafanyakazi nani atawapangia na mishahara yao? Nicodemus Bajuti wa Kamena Geita, Tanzania anasema serikali iimarishe miundombinu ya barabara na masoko ili kuepusha wakulima na hasara ya kulima na kukosa soko. Tukirudi katika ukurasa wetu wa Facebook, Omari Mshauri wa Kisarawe nchini Tanzania anasema hapana, kwani wakulima hulima kwa shida sana na mwishowe huuza mazao yao kwa bei isiyoridhisha kwa wakulima hao. Ujumbe mwingine anaitwa Gervas Macha wa Kichangani, Morogoro nchini Tanzania anasema ndiyo, hakuna zao la kilimo linalomtupa mkulima, isipokuwa tu kuna tatizo la utaratibu wa masoko na ulanguzi wa mazao hayo ya mkulima atakayozalisha. Ujumbe wa mwisho ni David Sechenga kutoka Muheza, Tanga, anasema uzalishaji wa mazao ya kilimo nchini hauendani hata kidogo na upatikanaji wa masoko. Mfano mdogo tu ni wakulima wa nyanya mkoani Morogoro walilima kwa kweli, wakulima walijitahidi, lakini walishia kuyamwaga mazao yao na kuyateketeza mashamba yao.
Msikilizaji, tunakukumbusha tu hoja ya leo. Tunahoji uzalishaji wa mazao unaendana na upatikanaji wa masoko, na hii ni Haba na Haba ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Moja ya mbinu za kuongeza thamani ya mazao ya kilimo ni kwa mkulima kuzingatia ufanisi katika hatua zote za kuyashughulikia. Hapa mwandishi wetu Amani Mbilo kutoka mkoani Mbeya anawaleta wakulima ambao kukosekana kwa masoko ya mazao yao kwa upande wao ni kama hadithi ya mkizi, hakuwalizi kabisa.
Nchini Tanzania, soko la nyanya liliyumba katika miezi ya hivi karibuni na kuliza wakulima wengi. Nimetoka mkoani Mbeya mpaka hapa mkoani Iringa kushuhudia hadithi ya mkulima Fabian Mwiga ambaye alilia na masoko ya nyanya yake, lakini leo machozi yanafutwa na mbinu mbadala ya kuweza kuongeza thamani ya nyanya zake kwa kuzikausha.
Kwa sasa nimeamua kufanya ukaushaji wa hizi nyanya kwa lengo la kuziongezea thamani, kuziongezea ubora, pia ziweze kudumu kwa muda mrefu. Ninachokifanya kikubwa ni kwamba nachukua hizi nyanya naziweka kwenye ndoo kama hivi. Utatoa kile kikonyo cha juu, lakini sehemu iliyobakia utazikata. Kwenye kuikata unachagua mwenyewe ni njia ipi rahisi kwako.
Na toka umeanza mbinu hii ya kukausha nyanya, imekusaidia kwa kiasi gani kwenye uuzaji wako?
Imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi, zamani nilikuwa navuna nyanya, nakaa nazo, unazungushana na wanunuaji, wanakuambia tuna hela, labda utupe kwa mkopo. Ikapelekea sisi kuelewa na kuona thamani ya kusindika vitu.
Sasa nimefunga safari mpaka katika kijiji cha Tanangozi, kijiji ambacho anaishi Bibi Rosi Mtavangu. Yeye limao limemwokoa na hasara hiyo.
Limao linatumika kama ni chachu ya kuchachulia nyanya. Baada ya kutengeneza kuichemsha ile nyanya na ichuja, napata juisi ya nyanya katika mchanganyiko wa sukari kidogo au asali na limao, ndio napata. Wakishafunga nakuja kupata kitu kinachoitwa tomato wine. Limao inaongeza, maana yake inatengeneza alcohol na kuingiza kuwa kama ni kileo. Kwa hiyo kileo kile kinaingia kutokana na limao. Nyanya utatengeneza juisi, ukichanganya na limao unapata tomato wine.
Na hapa ni kitu gani ambacho unakifanya sasa?
Hapa nasafisha tu jinsi zinavyo nani. Na ya kiganda kama hivi tumeweka asali, ya kiganda kutoka ni kazi sana.
Umepata wapi elimu hii?
Hii elimu ilikuwa ni shirika moja la Movie, wamesema ujasiriamali vijijini.
Wakulima zaidi ya 10,000 wa mkoa huu wa Iringa wamepata aina hii ya elimu ambayo ameipata Rosi pamoja na Fabian kupitia mradi wa Muvi, yani muungano wa wajasiriamali vijijini. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mratibu wa mradi huo Bi Wilma Mwaikambo Mtui. Kwanza ningependa kufahamu mradi huu wa Muvi umeleta mafanikio gani?
Mradi tunashukuru sasa wakulima walio katika mnyororo wa thamani na walio katika vikundi vilivyokuwa vya Muvi wanaweza kukopesheka. Na huu ni mradi wa serikali ambao uko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na wakulima walivyofanikiwa, kwa sababu nia ilikuwa ni kuwajengea uwezo wakulima, wakipata ile elimu ni rahisi zaidi kuisambaza kwa watu wengine.
Kwa maoni yako, tatizo la kukosa masoko kwa mazao linaweza likawa historia kama wakulima watakuwa na ujuzi wa aina hii ya Rosi pamoja na Fabian, hasa kwenye upande wa zao kama hili la nyanya?
Ninaweza kusema ndiyo, inaweza ikawa ni historia, ingaje sio historia leo. Kwa ina maana aidha watu wengi wapate hiyo teknolojia. Kwa kawaida nyanya nafikiri kama hamna masoko mliojipanga vizuri, karibu 40% inaweza kupotea. Kwa hiyo hii 40% unaweza ukaiokoa kwa njia hizi za masoko mbadala, kukausha, kutengeneza wine, kutengeneza sosi.
Narejea mkoani Mbeya, lakini funzo ambalo nimelipata hapa ni kwamba inawezekana kuokoa hasara kwa mazao ya mkulima kama mbinu mbadala kama tulizozisikia zitapewa msukumo.
Ni taarifa Amani Mbilo kutoka Mbeya. Msikilizaji, tunakukumbusha tu hoja leo. Je, uzalishaji wa mazao ya kilimo unaendana na upatikanaji wa masoko?
Sasa Mary, kabla ya kusikia serikali kuhusu hilo na wanachokifanya kuhakikisha kwamba masoko yanapatikana kwa wakulima, tunaye hapa Joseph Masimba, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, anaeleza mbinu ambazo zinaweza kutumiwa na mkulima kuweza kupata soko la uhakika la mazao yake. Amezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Dhana ya masoko ni dhana pana sana, inategemeana unauza nini na mteja unamdefine nani kwa kile unachotaka kuuza. Hauwezi kuwa na mteja holela, lazima ujue bidhaa unaizalisha ya ubora gani na inamfikiaje mteja unayetaka amfikie. Tatu, bidhaa yako lazima iwe reliable, kwa maana sio unaniletea leo, kesho huna, kesho kutwa huna, wewe huaminiki, hamna mtu atataka kufanya biashara na wewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenda kwenye masoko, kwa mfano kwa wakulima wadogo, lazima waungane ili wawe na volume kubwa ambayo wanaweza kuipeleka kwenye masoko makubwa. Masoko mengine wanakuta makubwa yapo, kama hamjajipanga hapa nyuma, hilo soko linakuwa halina maana.
Kwa uzoefu wako, kama ulivyoniambia kwamba umekwisha tembea nchi mbalimbali hususani katika masuala ya kilimo, wenzetu wanafanikiwa nini kwa kulinganisha na nchini kwetu? Sisi tunashindwa wapi na wenzetu wanafanikiwa?
Moja Wana mifumo madhubuti inayosimamia mambo haya, lakini pia na watu wenyewe ambao ni wakulima wako organized vizuri. Alafu tatu, kipande cha kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo kimeendelezwa kiasi cha kutosha. Unajua, unapoongeza thamani kwenye mazao, moja, unayaongezea muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo unaweza kuwa na flexibility kipindi kile bei ni mbovu, wewe hupeleki sokoni, unayaacha store. Bei inapokuwa nzuri unayauza, au yanakupa fursa ya kuyabeba uyasafirishe mbali, kwa sababu hayataharibika, umeshaongeza thamani. Sasa sisi kipande hiki cha kuongeza thamani bado hakijaendelea. Sasa
Ni Joseph Masimba, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Tumesikia hizo mbinu na changamoto ambazo mkulima anakumbana nazo kutafuta masoko ya uhakika ya mazao anayozalisha. Serikali inafanya nini? Charles Mwijage ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji kutoka Tanzania.
Lengo la kuwa na viwanda vidogo sana na viwanda vidogo, viwanda vya namna hii ni rahisi kusambaa vijijini. Faida ya kuwa na viwanda vidogo, hasa vile vinavyochakata mazao, vinapunguza hasara ipatikanayo baada ya mavuno. Tungependa kuona miaka inayokuja kwamba mazao yanapotoka shamba, kwa mfano mpunga, yani mpunga unatoka shamba unapitishwa kwenye chombo cha kukausha, unakauka, unaweza kumiti viwango vya TFDA vya kuweza kuuza nje bila matatizo. Kwa mfano sasa tumepata adha juzi ya nyanya, imenisumbua sana. Nyanya zimelimwa nyingi, lakini wataalamu walikuja kuniambia kwamba kuna utaratibu, unaweza kuwa na kiwanda ambacho kina process zile nyanya kwa hatua ya kwanza, unaweka kwenye makonteina, unapeleka kwa wale wenye mitambo mikubwa kwenda kupata ile tomato paste, tomato whatever. Mamlaka yangu chini ya SIDO tumewaelekeza watoe elimu kwa watu, tumewaelekeza tunavyo viwanda viko SIDO vya kuweza kuongeza thamani, kwamba Watanzania wachangamkie fursa hii.
Mheshimiwa, umegusia swala la nyanya kule Iringa vile vile tumeona kwamba wakulima wanakausha nyanya kwa kutumia limao. Nini unachoweza kuwaeleza?
Tatizo tulilonalo ni sisi wa Tanzania kuchangamka, lakini nyanya za Tanzania zina soko kubwa sana katika Gulf. Kwa hiyo kazi ninayofanya mimi ya kuhubiri Injili ni kuambia Watanzania badilika, twende kwenye viwanda.
Tanzania ya viwanda, hawa wakulima wadogo wadogo watanufaika vipi na viwanda hivi?
Faida ya viwanda hivyo kwa wakulima ni kwamba itaweza kupunguza hasara moja waipatayo baada ya mavuno, lakini katika mchakato huo ni kusaidia kuongeza thamani kule vijijini.
Sasa wizara yako kwa kiasi kikubwa, mheshimiwa, inategemeana na Wizara ya Kilimo. Kinachozalishwa kutokana na kilimo kama malighafi na kinachotumika kwenye viwanda kupata bidhaa kina uwiano?
Kuna dalili njema. Kazi kubwa ambayo bado hatujafanya vizuri ni ya kuwahimiza Watanzania wasimame, na kama zinavyosema takwimu za Benki Kuu ya Tanzania ni kwamba kwa kipindi kilichopita tangu Januari mpaka sasa kuna dalili zinaonyesha wazi kwamba uchakataji katika viwanda umeongezeka.
Kuna maandalizi gani ya masoko kwa bidhaa zinazozalishwa sasa?
Miundombinu wezeshi ni pamoja na ujenzi wa reli ambayo inaitwa standard gauge. Tunataka kuwa na reli kusudi kupunguza gharama za usafirishaji. Lakini kitu kingine ni nani anafanya kazi hii? Anafanya kazi hii ni sekta binafsi, na shughuli zinazowahusisha Watanzania walio wengi ni zile shughuli za kilimo. Kwenye agro processing ndo tuna focus kule. Kwa hiyo hapa ndo napokuja ngoma nzito kwamba tunapashwa kuwahimiza Watanzania wasio watazamaji. Kwa hiyo that end tunaihamasisha na inaendelea.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage akikamilisha mazungumzo yake na mwenzetu Halima Kasim. Msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo tuliokuwa tukiangazia uzalishaji wa mazao ya kilimo na tukihoji, je, uzalishaji wa mazao ya kilimo unaendana na upatikanaji wa masoko? Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni Idara ya Kimataifa ya Maendeleo ya nchini Uingereza. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Mary Richard, nilikuwa na mwenzangu hapa
Yusuf Mazim. Kwa wakati mwingine tena, asanteni.
Haba na Haba, taifa linazungumza.